Mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Mimi ni Mwafrika kama ilivyoada, nipo na Uncle G. Kipindi ni mjadala na leo hii tutakuwa na mada je, viongozi wanatekeleza ilani za vyama vyao ambao waliopo madarakani? Jarishi iwe mwenyekiti wa kitongoji, iwe mwenyekiti wa kijiji, wa mtaa, diwani, mbunge, mpaka ngazi zingine ambao wamechaguliwa. Je, wanatekeleza? Uncle G, tuanzie hapo. Tunasikia habari za unakuta kiongozi anaanza kwambia labda tuseme jimbo, labda jimbo fulani, jimbo A au jimbo B au jimbo Y au X, anakwambia nimepeleka kitu fulani, nimewapa hiki, nimewaletea hiki, nimewaletea kile. Sasa tunataka tujue kama yeye amewapelekea ilani ya chama chake ambacho kimemweka madarakani, kimepeleka nini? Kwa sababu viongozi si wanaendeshwa kwa mujibu wa vyama vyao kwanza, kwamba chama ilani yake inasema katika sehemu fulani mikakati yake ni katika miaka 5, miaka kadhaa ni hii, hii na hii. Je, anapotokea kiongozi anaposema mimi nimewaletea, kaleta yeye chama au nani kaleta? Lakini pia tunafahamu hizi ni kodi za wananchi. Tuanzie hapo.
Kwanza kabisa wanasiasa wamefanya wananchi waamini siasa ni uongo. Kama mnaelewa? Yaani wananchi imani yao kwa sasa kwa viongozi wanaamini ni uongo, na kuna watu tayari wanawaandaa vijana wao kuwa waongo, kwa sababu wanaamini ukiwa muongo ndo utafanikiwa. Wananchi au Mtanzania anatakiwa kujua kwamba kipindi cha uchaguzi ni kipindi ambapo kila chama kinaandaa ilani ya chama. Ilani inabeba utekelezaji wa mambo ambayo chama kimejiandaa kuyatekeleza kwenye jamii au kwenye nchi. Sio, umeelewa? Kwamba chama cha CCM tunapoelekea kinakuwa tayari kina ilani ya miaka 5. Umeelewa?
Nikupata?
Katika hiyo ilani inakuwa imebeba kila, yani tuseme sijui mambo ya maji, mambo ya umeme, mambo ya barabara, sijui mambo gani, yani miradi ya maendeleo, maendeleo kwa jamii yanakuwa yameorodheshwa mle. Hiyo tunategemea wanaposimama kampeni wanaitangaza ilani yao, tutafanya hiki, tutafanya hiki, na vimeandikwa kwa maandishi.
Kwa maandishi.
Kwa hiyo kila kiongozi ambaye amechaguliwa na imeenda mbali zaidi, hata wateule wanatekeleza ilani ya chama kilichoko madarakani.
Madarakani.
Kama mnanielewa? Kwa hiyo hakuna mtu wa kukurupuka na kusema mimi ni fulani nimewaletea hiki. Otherwise hiyo amekitoa kwenye mfuko wake. Tumeshuhudia kuna baadhi ya viongozi ambao anaona hiki kiko ndani ya uwezo wangu, acha nikimalize, anakimaliza. Hiyo akisema amewaletea, mpigeni na makofi kabisa. Lakini kama ni kitu ambacho kilikuwa kwenye ilani na pesa zimetoka serikalini ambazo ni kodi za wananchi, hataki mtu kujitapa kwamba nimewaletea hiki, nimewaletea kile, na mnapiga na makofi, mnaibiwa, mmedanganywa. Ndio maana mwanzoni nilisema kwamba wanasiasa wameaminisha jamii kuwa siasa ni uongo, kwa sababu kama ilani tayari ipo na umeshindwa kuitekeleza, ulitudanganya.
Kwa tutawajaji kutokana na ilani
Tutawajaji kutokana na ilani?
zinasemaje
Yaani lazima tuwahukumu kwa ilani ya vyama vyao na utekelezaji ukoje.
na utekelezaji wametekeleza vipi?
Kwa hiyo utekelezaji wa ilani ndio unaoweza kufanya mwananchi atambue kweli hapa kweli serikali imefanya, hapa kweli kiongozi amesimamia ilani. Kazi ya kiongozi kwa hawa wachaguliwa na hawa ambao wameteuliwa ni kusimamia ilani, kutekeleza ilani. Kwa hiyo wanatakiwa wao wasimame na ilani inasemaje, sio kusimama kwenye majukwaa, kusimama kwenye mitandao na kusema nimewaletea kitu hiki, nimewaletea kitu hiki. Umekitoa wapi? Kwa sababu tunaamini miradi inatekelezwa kwa fedha ya serikali.
Fedha ya serikali inatoka wapi? Ni mapato yanayotokana,
Kwa serikali ni kama msimamizi wa pesa za wananchi.
ni msimamizi wa pesa za wananchi.
Mm.
Yaani sawasawa na mimi niseme bwana Mwafrika na kukabidhi fedha hizi hapa, nataka ukasimamia shamba fulani, kwenye lile shamba nakupa milioni kadhaa, kule kuna mradi wa usafirishaji nimeweka, wewe nimekupa milioni kadhaa, nenda kasimamie.
Mm. Mm.
Wewe hizi fedha zipeleke labda kwenye kilimo cha mboga mboga huku, hizi zipeleka kwenye kutengeneza labda mabanda ya kuku, hizi peleka kule. Fedha imekusanywa na watu,
Mm.
yaani imekusanywa kutoka kwenye miradi ambayo inaendeshwa na watu binafsi, kwa maana kwamba ukifanya biashara utalipa serikalini, ukiwekeza kwenye mradi fulani utalipa serikalini.
Mm.
Kwa serikali inapokusanya yale mapato yote, mwisho wa siku inakuja kutekeleza maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo mwananchi ndiye anayejenga maendeleo ya nchi yake, na ndio maana serikali siku zote inahamasisha tulipe kodi na inakuwa kali sana kwenye swala hilo, kwa sababu nchi kama hakuna mapato yanayopatikana haiwezi kujenga.
Mm.
Nchi inajengwa na mapato. Kwa hiyo viongozi waache kuwadanganya wananchi na kusema nimeleta barabara sehemu fulani, nimeleta maji, nimeleta taa, nimeleta sijui nini, nimeleta sijui vitu gani.
Mm.
Pana, tuambie serikali yako imeleta kitu fulani, serikali yako imetekeleza mradi fulani, wewe umesimamia. Tutakupongeza kwa kusimamia, hatutakupongeza kwa kuleta.
Sawa, nikushukuru sana Uncle G, na mtazamaji wa Simamia TV unaweza kuweka maoni yako hapo. Ni kweli viongozi ndio wanaotuletea maendeleo ama wananchi ndio wanaoleta maendeleo, lakini pia tujue serikali ni nani, serikali ni nini, inatokana na nini? Kwa sababu kwa nchi ambazo zinaendeshwa kwa msingi wa demokrasia kama Tanzania ni nchi ambayo ni serikali ya watu, si ndio? Ni serikali ya watu kwa watu, inaongozwa na watu. Kwa hiyo ina maana serikali ni mimi, wewe na yule. Kwa hiyo kama ni mimi, wewe na yule, maana sisi ndo tunachangia wote kodi za kuingiza huko, na serikali na viongozi ambao tumewaweka huko serikalini, maana viongozi sisi ndo tunawaweka, na wewe mwananchi unapiga kura, anapatikana rais, anateua hao wengine kwa niaba yetu. Kwa hiyo baadaye hao wanasimamia kodi zetu, wanasimamia taasisi zetu mbalimbali, mamlaka mbalimbali, ili kuhakikisha tunakuwa salama na mambo yanaenda vizuri. Yaani kiufupi, yale ambayo tunawatuma wanaenda kuyasimamia ipasavyo, na kama wakienda kinyume na hapo, pia tuna haki ya kuhoji. Mimi ni Mwafrika, nilikuwa na Uncle G ambaye amekuwa akituchambulia kipindi hiki, mchambuzi mzuri kabisa ndani ya kipindi chako cha mjadala. Tukutane tena katika kipindi kijacho.